Kama ilivyo kawaida, mchezo ukimalizika, AyoTV inapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa soka wa timu zote mbili, kwa maana ya Simba na Coastal Union ambao walikuwa wanacheza leo, na mchezo ulimalizika kwa sipo kufungana, kwa maana ya bila bila. Hivyo hawa tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba, wana haya ya kusema kuhusiana na performance ya timu yao usiku wa leo.
Kuna kufunga, kuna kufungwa, kuna kutoa sare. Kwa hiyo leo tumetoa sare fresh, matokeo ya mpira.
Matokeo ya mpira, lakini inaonekana mna struggle sana kupata ushindi. Katika game iliyopita mlipata bao dakika za mwisho, leo imeshindikana kabisa. Unadhani Simba mtatoboa msimu huu?
Ngoja nikuulize swali, bao la dakika za mwisho na bao za dakika ya kwanza yote si mabao? Sasa yote mabao.
Lakini leo imeshindikana kupatikana.
Ndio matokeo ya mpira, ndio tumepata sare, ndio matokeo ya mpira. Hayo ni matokeo, mpira una matokeo matatu. Sisi tumelizika na matokeo yetu.
Umelizika na matokeo yenu?
Tumelizika na matokeo yetu.
Unamjua nani yuko kileleni mwa ligi kuu ya NBC Premier League?
Yaani sisi sasa hivi ndio kwanza mechi ya tano. Hatuna muda wa kuangalia nani yuko kileleni. Sisi tunachoangalia kwamba mwisho wa msimu sisi tunachukua kombe.
Kama kawaida, kama kawaida mbio.
Yaani hiyo sisi mwisho wa msimu tunachukua kombe kama kawaida. Sisi sasa hivi hatuangalii nani kileleni.
Unaamini kikosi ulichonacho?
Msimu uliopita kuna watu walikuwa wanajiita unbeaten mpaka mwisho, lakini mwisho wa siku sisi tukachukua kombe la ligi kuu na FA. Kwa hiyo sisi ndio tunachukua kombe kama kawaida. Kwa hiyo yani haya mambo sijui nani yuko kileleni, sijui mna struggle, yani hizo kawaida sana kwenye mpira.
Pengine kikosi ulichonacho kinakuaminisha kwa asilimia ngapi kwamba msimu huu mnaweza kufanya vizuri?
Mimi naamini kwa asilimia 85 kikosi cha msimu huu tulichonacho ni kikosi kizuri sana. Tunachukua ubingwa. Sisi tunachukua ubingwa na kwenye mashindano ya shirikisho tunafika mbali vile vile.
Baada ya kuondoka kwa Miquissone na Chama mambo yamekuwa magumu. Unadhani kuna kina Miquissone na Chama ambao unawaona pengine wanaweza kaimprove akaja kuwa kama wachezaji mliowapoteza?
Kwanza Miquissone na Chama ni wachezaji kama wachezaji wengine tu. Alafu wale ni wachezaji wawili tu wameondoka kwenye kikosi. Kikosi chetu sisi kiko vile vile. Kikosi kikiondoka wachezaji wawili hakiwezi kuteteleka. Wale Miquissone na Chama walikuwa ni wachezaji wazuri, tunawaheshimu, tunathamini mchango wao. Lakini bado sisi tunavyo vyombo. Tunavyo vyombo hapa kwenye timu yetu na vitafanya vizuri tu.
Leo ni wachezaji gani ambao umeona wamefanya vizuri pamoja na kwamba mmepata sare, lakini wachezaji gani ambao wamekupa moyo kwamba pengine mnaweza mkafanya vizuri kupitia wachezaji hao?
Wachezaji, yani sema karibuni wachezaji wote wamejituma, wamecheza vizuri, lakini nimependa alivyocheza Mkude, alivyocheza Miquissone, alivyocheza Inonga, yani fresh.
Wewe
Na huyu hapa.
hawa wote wamekuja nao, uliwaambia kama leo mnaweza mkapata ushindi? Na story unaweza kuwapa ni ipi hapa wakiona mama ushangilii sasa hivi?
Unasema sijakuelewa.
Sasa hivi wanakuona mama ushangilii na umekuja umewachora hapa. Umewaambia tatizo ni nini?
Sikiza nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hawa ni wana Msimbazi. Sawa, baba yao, mama yao wote wana Msimbazi. Kwa hiyo hawa kufeli wameona Simba ikifungwa mara nyingi sana. Hawawezi kushangaa kwa